Kamati ya kudumu ya Bunge Kilimo, Mifugo na Maji ikiongozwa na makamu mwenyekiti Almas Maige wametembelea chanzo kipya cha uzalishaji maji Butimba ambacho kinataraji kutoa lita milioni 48 kwa awamu ya kwanza. Kamati hiyo imeeleza kuridhishwa na ujenzi wa chanzo hicho kipya cha uzalishaji maji kinachojengwa katika kata ya Butimba wilayani Nyamagana mkoani Mwanza ambacho kitakamilika mwaka 2023. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima amesema mkoa wa Mwanza una miradi ya maji yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 300 ikiwemo iliyokamilika pamoja na inayoendelea na utekelezaji, lengo ikiwa ni kumaliza kabisa changamoto ya maji. Kwa upande wake, naibu waziri wa maji Mary Prisca Mahundi amesema wamepokea maelekezo yote waliopewa na kamati hiyo ili kuhakikisha yanafanyiwa kazi na mradi huo uweze kukamilika.
Leo tuko hapa kwa ajili ya mradi huu wa maji katika mkoa huu wa Mwanza, lakini sio mradi huu na miradi mingine ambayo tutembelea kesho. Leo tulikuja kuangalia maendeleo ya mradi huu ambao ulitajwa huko nyuma kwamba unaendelea vizuri na tumeridhika. Lakini pia tumesimama hapa kama muhimili wa Bunge kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anakaa huko na kugawa hela kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita ili hela hizi zitumike kuleta manufaa kwa wananchi. Na amekuwa na kilio chake kikubwa cha kumtua mama ndoo kichwani, na mimi leo naongezea kumtua ndoo na mitungi kichwani. Jambo hili la mradi huu wa Butimba ambao tuna imani kwamba utakamilika na kutoa lita milioni 48 kwa siku ili kujaziliza upungufu wa maji katika mji wa Mwanza. Wananchi wa Mwanza wamekuwa na tabu ya maji kwa muda mrefu sana, lakini hii mradi huu ukamilika itakuwa tiba. Ingawa hautatatua kabisa shida ya maji mjini Mwanza, lakini shida ya maji itapungua sana, na huko baadaye mradi huu utaongezeka kwa maelezo ya wataalamu ili kukidhi matakwa ya maji ya mji wa Mwanza. Mji unaongezeka, lakini hakuna mbadala wa maji. Tumekuja hapa leo, tuna muda mrefu, masaa matatu tumetembea mradi huu, tumeridhika kwamba unaenda vizuri na makadirio yetu ni yale yale yalikusudiwa na wataalamu wa maji hapa kwamba utakamilika kwa muda uliotakiwa kukamilika ili wananchi wa Mwanza wapate maji. Mimi na kamati yangu tumeridhika kwamba kazi hapa inafanyika na hela hapa zinatumika kama ambavyo zimekusudiwa, na kama mnavyojua huu ni mkopo usiokuwa na masharti magumu. Kwa hiyo hela hizi ni za Watanzania wote. Tunachotaka kusema, wote wanaofanya kazi hapa watimize wajibu wao ili mradi huu ukamilike. Tumeona mapungufu ya kuchelewa mradi kwa sababu ambazo tumepewa. Sisi tunaamini kwamba sababu zile walizotupa za kuchelewa mradi zilikuwa sahihi. Wakandarasi baada ya kutuona leo, nafikiri umeona walivyobadilika. Wakandarasi wanaochelewesha miradi hawatapata tena kazi hapa kwetu. Mimi ni mkandarasi. Kuna sheria nzuri sana, kanuni ya wakandarasi inayowabana wakandarasi ambao hawatimizi wajibu wao, wanachelewesha miradi. Lakini hapa mimi na imani mradi kama umechelewa, ziko sababu ambazo sio za wakandarasi.
Sisi kama wizara tunapokea maagizo yote ambayo unatupatia na tutasimamia kwa karibu zaidi ya ambavyo ilikuwa kuhakikisha mradi huu uishe mapema iwezekanavyo. Tumeona hapa muda mwingine umetajwa March, mwingine umetajwa June, lakini sisi kama wizara, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha huduma ya maji inawafikia wananchi kwa haraka, tutasimamia na kuona kwamba mradi huu unaisha mapema iwezekanavyo, iwe March, iwe katikati ya Juni na March, lakini mradi huu tutausimamia vizuri.
Mwanza ilikuwa inahitaji maji lita milioni 160. Mradi wa Butimba unatoa lita milioni 48. Alipokuja makamu wa rais mwezi wa 9 aliuzindua. Alipewa tarehe ya mwezi wa 3 kwamba mradi utafunguliwa mwezi wa 3, lakini baada ya majadiliano ikaonekana kwamba inaweza mradi ukafunguliwa Christmas tarehe 25. Kabla ya hapo maji yatakuwa yamepatikana. Mradi ule ukianza kufanya kazi kwa ukamilifu wake wote utaleta nyongeza ya maji lita milioni 48. Miradi yote hii ya MWAUWASA, huu mradi wa Butimba, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ni thamani yake ni kama 70 billion, about 68 to 70 billion depending on exchange rate na mambo kama hayo. Tukichukua miradi yote ya MWAUWASA kwa sababu wanatekeleza mengine katika maeneo mengine ya mkoa, miradi yote ya MWAUWASA inafika about 130 billion hivi, 130. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi yote inayotekelezwa na RUWASA nayo inafika about 120 130 billion. Alafu nikichukua na miradi ya SEUWASA ambayo ni kama bilioni 20 na kwa ujumla wote miradi yote inayotekelezwa ya maji katika mkoa wa Mwanza inafika karibu bilioni 280 hadi 290.